Mamelodi, Wydad, hao wakuongea na mimi. Hao kina Mwakalobo naongea nao nini sasa? Eti mimi mtu wa kuongea nao mpaka sasa hivi. Niletee Wydad, Mamelodi wale ndo naongea nao mimi. Hao naongea nao kina Mwakalobo naongea nao nini? Ambao wanaanzia kwenye michuano ya robo finali naishia hapo hapo. Unaongea nao nini? Hebu angalia kwanza. Tafuta duniani kote, duniani, sio hapa Tanzania. Tafuta klabu yoyote ambayo inamfanya mchezaji au mchezaji huyo huyo, mgeni mwalikwa huyo huyo, amekosa mgeni wa kumwalika kwenye shughuli yao. Wao wenyewe kwanza wanavyokuja hapa wanajua leo nakuja kukutana na kihama cha magoli. Baba mpaka leo hii sana jifanya hajafungwa huyu. Sasa leo ndo leo ni vumbi la jasho. Sasa leo sio vumbi, leo sio vumbi. Leo ni mwendo wa tope. Yaani leo nimeagiza viatu kutoka Italia kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye uwanja huo. Yaani viatu vilivyoagizwa leo ni special kwa ajili ya kwenda kuchezea kwenye mimaji. Maana watu wanajifanya anacheza kwenye mimaji kama kambale. Nimekwambia tumeagiza viatu kutoka Italia, leo hatoki humu. Walai hatoki. Na ndio maana nimekwambia mpaka sasa hivi zimenasa 4. Kwa sababu mbona mtagiza mpaka sasa hivi? Nimemwona yule muuza lambalamba yule. Eka mfunga madishi. Jana akashinda kule. Amenishusha mimi ananizidi pointi 1. Na huyu Simbilisi nalingana kipointi na mzidi magoli. Sasa najua kinifunga leo anazidi kunishusha. Na anaenda kakae nafasi ya 3. Yaani nagonga na mgonga na yule. Yaani kimgongoni namshusha mpaka na kwa juu kule. Nimekwambia na kwenda kurudi kwenye azi yangu tena. Mimi nimekwambia mpaka saa 1 saa 12 tutakuwa tunawaambia kacheza unapochezaga, kacheza unapochezaga. Yaani huyu Simbilisi nampeleka kacheza anakochezaga, na ule Adamu nampeleka akacheza anakochezaga, na dunda huyu leo hatoki shehe. Hatomoki shehe, hatoki.
Hizo funguo za nini?
Hizi funguo unajua ukiona siku zote geti gumu sana kufunguliwa. Hivi mafunguo yote haya mimi namkosaje kosaje mafunguo? Huyu Aziz Ki. Ndugu yangu. Hala chomaki ndugu yangu. Nyewe waandishi habari simbo kwa wingi hapa. Sasa mtashuhudia nyewe wenyewe. Anacheza pira la kiembe mbuzi nani na anacheza pira la kimataifa nani? Simbilisa ana mpira wa kiembe mbuzi, hana mpira wowote. Ana mpira wa kiembe mbuzi tu. Sasa wewe ukitaka uamini, mbona kwenye mituzo za kafu nani anatajwa sasa hivi kule? Nani anatajwa? Yanga yupo kule, klabu bora yupo kule, mchezaji bora yupo kule, nani kipa bora yupo kule. Yaani mpaka Putin mwenyewe sasa hivi anaijadili Yanga kule. Sasa wao wanajulikana, hata mjumbe nyumba kumi wenyewe hatambui. Na ndio maana amekosa hata mgeni mwalikwa. Sasa hata tuje tuwanyoe kwanza. Alafu Ahmed Ally amesema kwamba mechi ya leo baina ya wavulana na wanaume. Sasa mpaka saa 1 Ahmed Ally naombeni mkaniulizie kule. Hataonekana. Na namsi hii mitoto hii iking'oa leo viti jela. Wanapewa kesi ya hujumu uchumi. Mama katoka karabati uwanja juzi tu hapa. Sasa ole wao wang'oe viti. Moja, waishie jela au waishie hospitalini.
Wamesema wamechangia hela zao.
Wana hela itoke wapi? Kama angekuwa na hela wangeenda kukarabati ile shamba lao la Bunju, mbona minyasi ipo mpaka juu kule? Wana hela itoke wapi? Hivi wewe tangia waanze kusema kwamba na uwanja Bunju, nitajie mechi yoyote ya kirafiki ambayo hawajawahi kwenda kucheza Bunju, mtajie mechi gani? Hata kirafiki yenyewe hawajawahi kwenda kucheza pale. Tunaonaga analima mananasi tu kule. Hao unajua kishashibaga mafenesi ndio analopoka na kwambia amechangia. Sasa wewe ukitaka uamini, ambatana nao leo mpira ukiisha, nenda Bunju. Nyasi unaambiwa mpaka juu, mpaka mlizi kakimbia kule nyasi namna hii. Sasa wanasema na hela wamechangia, wanajua gharama ya uwanja, wanajua gharama, wanajua. Na ndio maana tunawashangaaga na tunawashangaaga hata shabiki wa Yanga akija, watu wanampiga na kwambia eti wewe nani kakwambia uje? Kwani uwanja kwao? Kama anataka wakachezee kwenye mananasi Bunju kule. Mimi nakwambia hawa akili zao zimefaya. Sasa leo moja tunashikisha adabu kwamba mpira hawapigani kwa ngumi, mpira unapigwa pasi kwa pasi. Leo pointi 3 muhimu. Ameingia mtumbwa wa Vibwengo, ameingia choo cha kike. Lacha ni mdunde leo. Wewe angalia kwanza hata ujuji wao. Wanakuja wanaambia kama punda waliojeruhiwa, wanajua kabisa kisago wanachokwenda kukutana nacho leo pamoja na mvua mvua lao hili. Hakika ni kihama. Mimi wananibabaisha watoto wa kiembe mbuzi hawa. Hawa nyengo nyekundu kama ganga kienyeji. Hata nikamfundishe kazi ndani huko. Bila mguuni, sio maneno. Kelele zao kama shina kusaga tu. Wewe mtu anaitwa Mwakalobo, huyo huyo Simbilisi, huyo huyo sijui anaisha robo finali kila michuano, huyo huyo hapa hapa. Kashakula mafenesi, hata nitakulinganisha na Yanga. Tuombeni radhi na nyinyi waandishi wa habari bwana. Mnatufananisha na wachezaji kutoka kiembe mbuzi. Hivi pale nitajie mchezaji nani pale ambaye anaweza kunifunga? Hivi leo hii wachagua wao wenyewe. Wagongwe na Aziz Ki, Pacome, Clement Mzize au wagongwe na Mwamba hata kuchomekea.
Max Nzengeli ama unaweza ukamuita nani Mbappe. Kwa hiyo wachague wao wenyewe, awanyoe nani siku ya leo. Hawatoki leo shehe. Na tuliwaambia kwamba hizo kelele zenu tunakwenda kuzimaliza tarehe 5. Mtoto siku zote halali na hela, si ndio hivyo? Usiku wa deno kawii kucha, siku kucha. Nakutana hapa. Sasa tutaona ili toto kama litabaki na hela hapa. Na kwenda kuligonga na kwenda kuliwamba mikono. Ngumi moja inaitwa sukutua ile, na mgonga namna. Tulia wanaume tumekuja. Mechi ya Yanga, jinsi wanavyoiogopa Yanga, wameita wazee lundo hivi hivi hivi. Nimekuambia wameita wazee mpaka kutoka Idifu huko. Ni jinsi gani wanavyowezeka? Baba, mpaka sasa hivi Yanga kaita mzee gani?
Wasivunjike moyo. Msiba uko pale pale. Hakuna mvua wala jua. Msiba uko pale pale.
Lakini kwenye mechi ambazo tumekuwa tukishuhudia mvua, Simba amekuwa akiwa na matokeo mazuri sana. Tulishuhudia kwenye mechi ile ya Red Arrows akimfunga Red Arrows hapo pa uwanja wa Mkapa, lakini ile ya Mkandaji tulishuhudia mvua kubwa sana, na leo tumeshuhudia mvua kubwa kweli kweli. Kwako wewe mvua hizi hazijakupa hofu?
Mimi nasemaje, ngoja kwanza mechi ishe afu niulize maswali hayo, kwa sababu ya maswali magumu muda huu. Ikisha mechi afu niulize, nitakwambia. Lakini leo hii hakuna mvua, hakuna jua. Shughuli iko pale pale. Ingawa nimeota kidogo, kwa sababu sisi watu wakubwa tunachekecha chekecha kidogo. Nimeota kama kuna suluhu fulani hivi. Lakini leo ni msiba tu, hakuna maneno mengine.
Basi kama umeota kuna suluhu, basi kuna uwezekano mkubwa tukashuhudia suluhu au mkapotea kabisa.
Sio kupotea haiwezekani. Tuna kikosi bora na sisi ligi ya mabingwa tunaianza leo.
Ligi ya mabingwa.
Sisi tuko kwa ubingwa. Sawa bwana, tunaianza leo na Simba. Tunapima uzito. Sawa bwana. Tunakwenda mbali, hatuendi mbali. Leo ndo tunafika judgment leo, tunaangalia timu yetu kwa sababu leo ni shirika ya kiwango. Tunatathmini Simba. Kweli itasumbua mwaka huu isumbui. Tunaiangalia leo.
Kwa hiyo kama ikiwafunga,
Lakini ikiwafunga tutajua katufunga funga vipi. Anaweza katufunga kama Tanga, anaingia dirishani tokea ukumbini. Sasa ndio katufunga, ndio katufunga vile. Ila leo tunaangalia katufunga funga vipi? Lakini tufunga kimpira tunajua kweli katuzidi. Lakini katufunga akufigisu tutajua, kwa sababu mpira si mchezo wa wazi bwana. Tutajua katufunga figisu tutajua, na katufunga kimpira tutajua.
lakini msalama unaongea kwa hofu sana, vipi?
Mimi sina hofu, nimekuja mwenyewe hapa toka jana katika mji huu. Si umeelewa? Nimekuja kutoka jana katika mji huu, najua mvua inaweza kanifunga nisiweze kuja huko. Nimekuja toka jana niko hapa kwa shughuli moja. Leo kwa mara ya kwanza, si masika hii, atoki. Mimi nimekwambia hivyo. Awe na masharubaini, awe na nini, awe na nani, leo atoki. Mimi nakwambia hivyo.
Kibu Denis yupo ujue.
Mimi nakwambiaje? Timu haiwezi kuwa kama jongoo, kwa sababu jongoo mguu mmoja katika hawezi kwenda. Sasa kwa nini Simba wote wachezaji wote wale mpaka useme Kibu tu? Kwani Kibu nani? Mpira huko hivyo bwana. Mpira utegemea watu wote, sio Kibu tu. Sasa leo Kibu leo unaweza ukamtafuta leo, kwani humo?
Kibu mkandaji.
Sisi leo hii mechi tumetolea macho. Kwanza nataka niwaambie Tanzania wote. Hii mechi tumetolea macho na hii mechi sisi tukipoteza leo manake tumeshuka kwenye ligi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii ina patoni hizi mbili. Tukimfunga Simba tumejiweka vizuri. Sawa bwana. Tukimfunga Simba, kwa sababu leo Afrika nzima inaangalia leo mchezo huu. National mwenyewe anaangalia hii game. Hey, sisi tulikuwa na klabu bingwa kundi moja. Atafikia taiacha hii mechi lazima aangalie. Sawa? Kwa hiyo leo hii mechi sio kitoto hii. Tunatoa macho kweli kweli. Tunasemaga leo mvua ikinyesha Simba si anashinda? Leo sasa hatoki leo.
Bwana.
Mimi nakwambia mimi hapa.
Imenyesha sana ujue.
Na inyeshe mpaka galegale, lakini leo zamu yake tu. Atoki asalimiki, mimi nakwambia hivyo. Ni ukweli kabisa, sikudanganyi mimi.
Stefani Azizi atawaumiza kweli?
Sio Azizi tu, sisi hatutegemei mtu mmoja kashanuo. Sisi Yanga toto football, mtu yote anayekuwa umjui. Wewe subiri uone. Sisi tunacheza soka la kisasa. Sawa bwana. Wewe subiri uone. Acha kupiga mayowe, subiri subiri Lupaso hapo uone kwenye pichi moto utavowaka.
Kwa hiyo hata tukimwekea Clement Mzize wanaweza wakapigwa tu wale jamaa.
Mimi nasemaje? Huyo Mzize ndo usiseme huyo. Huyo Mzize usiseme. Simba leo kupigwa kipeo iko pale pale. Kwanza zamu yao. Sawa bwana, na raundi hii ndo hii naye awamu yao vile vile. Gogo aleze kuamka mara mbili mbili bwana. Yaani unapiga mara mbili mbili? Si watu wana wao? Haiwezekani kabisa. Leo zamu yake bwana. Atoki asalimiki.
Lakini wanajinasibu wanasema wana kikosi bora ambacho hakijapoteza mchezo wowote kwenye ligi.
Mimi nasemaje, mdomo mali yao. Hajapoteza mechi yote katika ligi. Kinamna gani? Ushindi waliopata dunia nzima inajua. Sawa bwana. Vyombo vya habari vinajua. Na wengine sasa hivi wako kabatini, maamuzi yao hayo. Sasa wasema hawajapata, hawajafungwa sababu wamefungwa, ila refa ndio hataki kuingiza mpira golini katikati kwa kati, ndio kufungwa wamefungwa. Ila refa ndio hataki kuweka mpira kati.
Lakini sio kama
Kwa hiyo wenyewe wanakuambia wana Moses Phiri.
nani?
Moses Phiri.
Bwana Moses Phiri. Leo utamtafuta yule kwa sababu Yanga haina mchezo inayocheza. Kwanza leo Simba wakimbii. Unao taarifa hiyo?
Mimi sijui.
Lazima akae na timu lazima iweke chini. Akikimbia ndoo itajaa. Leo lazima akae, aweke timu chini, aangalie mpira unavyopigwa. Lakini akisema yeye afunguke tu atoki.
Kwa hiyo leo wamejipapatua papatua sana, yani sana ngapi?
Mimi nasemaje? Wao unasikia wamepika pilau juzi, wamekula biliani, si ndio?
Biliani bwana, pilau tena.
Si ndio hilo biliani wamekula? Wale kabisa leo chakula kipiti. Sasa kufunga Simba, sasa kufunga timu kama ile sisi.
Kwa hiyo ujumbe wao washibe kabisa mchana huu.
Washibe kabisa kwa sababu hiyo timu yao wenyewe upande wa pili huo. Sawa bwana. Kwanza chakula, oh unajua nzige?
Na wajua nzige.
Unajua nzige? Sasa ndio upande wa pili walivyo. Chakula ikae tumboni. Wanakula kwa jisaidia. Sasa wewe unaweza kustahimili, unaweza kusimama kwenye bomba wewe. Leo tunapiga show leo, sio masiala. Sijui umenielewa? Leo tumekuja fulu, tena tutishii kabisa leo. Na ukibisha, wewe subiri muda ufike.
Kwa hiyo leo mnawanyonyoa.
Zamu yao sasa kwani kuna nini?
Mnawamaliza.
Nasemaje? Haiwezekani kila siku, umesikia bwana, haiwezekani. Umesikia bwana? Haiwezekani kila siku wewe msiba uwe kwa wenzio tu. Yaani wewe una furaha tu, hicho kitu hakiwezekani katika dunia. Lazima kuna siku nawe lazima ulie. Hey, bwana wewe peke yako tu wewe sherehe tu, misiba hakuna. Wewe umeiona wapi hiyo? Leo zamu yao na tumewatolea macho, ingawa wenyewe hawajui kila tumewatolea macho, watazimia ndani hapo.
Kwa hiyo nataka kuniambia leo ni kisasi.
Watazimia. Mimi sinakwambia hapa. Leo watazimia hapo.
Una imani ngumu?
Wewe niachie mimi, nani tafute tukitoka, nakwambiaje? Leo watazimia. Sasa tunguze mafuta tuje hapa tumwache. Hata katika Tanzania tukumfunga Simba tutamfunga nani?
Si mlikuja ile ya Kibu hapo hapo mkamwasha.
Nisikilize kwa tuko nagombea nini ile? Hii sisi kitufunga atushusha kwa msimamo wa ligi. Sasa tutakubali upuzi huo? Ile sisi tumemwangalia akitufunga inakuwaje? Kama pikipiki umegonga gari. Sawa bwana. Sisi katufunga ile, sawa bwana, mabingwa sisi tuna shida gani? Lakini kama light kama hii ya leo hii. Ile sisi kitufunga sasa atushusha kwa msimamo.
Ndio. Ndio.
Sasa.